A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun.
Ndugu mgeni maalum, katika wanafunzi tulioanza nao daycare mwaka 2016, 2016 ndio imeanzishwa Ashabul Kahfi Daycare Center 2016. Sasa ukihesabu 2016 kama mtoto alimaliza shule mpaka leo atakuwa anamaliza kidato gani? Tumepata taarifa ya kwamba hao waliosoma 2016 daycare leo katika matokeo yaliyotoka ya form 2 watatu amepata division 1. Takbir! Angalia walikotokea 2016 kwenye daycare ya Ashabul Kahfi, leo matokeo yalivyotoka vizuri hivyo. Hiyo yote ni namna ambavyo tunawalea na kuwaandaa watoto hawa, na tunawaombea kwa Allah tabaraka wa taala awasimamie zaidi, matokeo yao yawe ni mabora zaidi ya form 4 na form 6 hadi chuo.
Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa juhudi kubwa ambayo mnayoifanya, lakini vile vile niwapongeze wazazi ambao baada ya kukaa na kufikiria wakaona sehemu salama na yenye tija kwa wao ni kuwaleta vijana wao hapa, na imani tumeshuhudia. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria kwenye shughuli kama hii. Huu ni mwaka wangu wa pili. Watoto wametuonyesha, yani walimu wamewafundisha watoto katika burudani tuliyoiona hapa. Kwa vile walimu ni wazazi, wanaona maisha gani, wanaona mifumo gani tunaishi kwenye mitaa yetu. Tumeona baadhi yetu wazazi, mtoto anatoka shule, mzazi yuko bize kupita maelezo. Tumeona wazazi wote wawili, mwisho wa siku mzigo ule ukamdondokea dada mtu ambaye kiuhalisia hana mamlaka yale, lakini mtoto akadondoshewa, yani mdada akadondoshewa ule mzigo. Dada katika kumuunga mkono mdogo wake akamwambia, bwana, hiko unachokizungumza ndugu yangu mi sielewi chochote. Huyu katoa kauli ya matumaini kwa mdogo wake. Inawezekana yule mzazi ambaye yuko bize na vijola, inawezekana kwamba naye anajua kabisa kwamba ninachoambiwa siwezi kumsaidia, lakini mzazi, kitu cha kwanza kabla ya kuthamini maneno ya yule mtoto, yaani mzazi ameshindwa kuthamini pesa yake anayoitoa. Ametoa gharama au analipa gharama kumsomesha mtoto wake, mtoto wake anamjia na matokeo ya kile anachokifundisha, lakini anachofundishwa, lakini mzazi ameshindwa kujua thamani ya kile anachokitoa. Hapa tunachojifunza baadhi ya wazazi, yani kuwaleta shule kama wanawasukuma watoto wao kuondoa bughudha nyumbani.
Na hii au ni mfumo huu, kama wazazi tutaenda nao, ndio matokeo yake watoto wakikua, ndio wale watoto ambao wanakaa kwenye vichochoro, alafu wanarudi nyumbani, mzazi hata uulizi, je, umekwenda shule? Nini umesoma? Sasa niwahusie wazazi, tunakwenda haraka haraka kutokana na muda. Niwahusie wazazi, kitu cha kwanza tuthamini kile tunachokitoa. Na hapa sijajua na sijauliza na wala sitaki kuuliza kwa vile najua changamoto zetu. Unaweza kutamaki nasari nyingi gharama zao zinakuwa ni ndogo sana, na pamoja na udogo huo utakuta mzazi anadaiwa pesa ya ada miezi 3, miezi 4. Lakini mimi nawapongeza sana harakati zetu za Kiislamu, shughuli zetu za Kiislamu, yani huwa tunatumia lugha fulani hivi ya kupeana matumaini, lakini mimi kwa upande wangu lugha hizo huwa sizikubali. Laiti Shembese siku moja aniambie, bwana, hebu njoo tusimamie simamie baadhi ya majambo hapa. E bwana, mimi siku nyingine nitakuwa nakuja asubuhi nasimama mlangoni. Kama ada inalipwa kwa mwezi, yani ikifika tarehe 1 wala tarehe 5 sisubiri. Ikifika tarehe 1 nasimama mlangoni. Hauna pay slip, nenda nyumbani. Kwa vile watoto wetu wanasoma katika shule hizi binafsi. Kesho kutwa hapa watoto wanafungua shule, tupo katika hayo magrupu, kwa vile tunasomesha watoto. Yaani ile tangazo la kufungua shule, tangazo la kwanza kabisa, mtoto anatakiwa aje na pay slip. Yaani taarifa ya kwanza, mtoto anatakiwa aje na nini? Na pay slip. Hiyo ndio taarifa ya kwanza, alafu nyingine zinafuata. Nakumbuka kuna jirani yangu mmoja baada ya kupata lile tangazo, yeye akalichukulia kawaida, na mtoto anasoma mkoani, kalipia nauli, mtoto kaenda mkoani. Alipofika katika ukaguzi, kitu cha kwanza kabisa, yani walimu walichouliza kabla ya ukaguzi wa kitu chochote, pay slip iko wapi? Haya, waliokuwa na pay slip wote wako hapa. Ambao hawana pay slip wakaambiwa kabisa, tokeni nje ya geti. Yaani msikae ndani ya geti, tokeni nje ya, kwamba nyinyi si katika hawa. Baada ya hapo wakapewa simu watoto wawapigie simu wazazi wao, tena kuwaambia kwamba tuko nje ya geti, tumekataliwa kuingia ndani, hatujalipa ada. Sasa hapa wazazi, na kuhusieni na nakuombeni sana. Si unaona huyu mzazi aliyekuwa bize na kijola huyo? Si umemwona? Mmemwona wote au sio? Hivi vijola anataka kununua hivi. Sio kwamba kaletewa tu kama anga, hivi vijola wale wauza vijola wanajua wateja wao. Kwa hiyo mteja mmojawapo wa vijola ni huyu mzazi, ndio maana kaletewa fuko zima. Hakuletewa vijola viwili wala vitatu, kaletewa vijola fuko zima. Kwanza achague yeye kwamba yeye ni mdau. Sasa wazazi, na kuhusieni swala la ada, kuweni makini. Yaani msione uongozi wa taasisi ya Ashabul Kahfi wanakaa kimya na nyinyi mkachukulia poa kwa lugha za mtaani. Hapana, msiwe hivyo. Wakati wewe unavaa kijola kipya, lete tathmini hivi, na yule mwalimu naye anataka avae hijabu mpya. Wewe unavaa kijola, mwalimu naye anataka avae vile vile, na taasisi nayo inatakiwa iende. Si unaona kama hapa tumekaa, au sio? Kuna mtu analalamika joto hapa, tunakula feni, au sio? Hizi ni gharama. Kwa hiyo wazazi, tunakumbushana swala la ulipaji wa ada. Na tukirudi upande wa pili, nadhani yule baba mlimuona yule, au sio? Wote tulimuona, au sio? Yaani kakaa na sijui aliyochagua ile njingo, sijui niseme au sijui ile sehemu ya wananchi, inaonyesha mzazi ni mwananchi huyu, au sio? Huyu mzazi Jamani, upo wote tupo ndani tunalipia ving'amuzi, au sio? King'amuzi ili uangalie wananchi mubashara, unatakiwa kwa mwezi ulipie shilingi ngapi wazazi? Mnaona habari hiyo? Na hatukosi kwenye dishi hiyo 28. Dishi 28. Sawa eh? Ndio maana wamekuja wazazi, wanajua, wamekuja na ile tathmini ya juu, hawakuja na antena. Na maanisha kwamba asilimia 99 humu ndani tuna madishi majumbani kwetu, ndio maana wakaja moja kwa moja kwenye 28, au sio? Na hiyo vile vile tumeangalia hapa akina Ottoman, ili uangalie Ottoman wanatakiwa ulipe shilingi ngapi? Umeona kazi unapokuja hiyo. Sasa wewe mzazi, kama afu wanavyotupatia basi siku moja kabla wanakuleta kikolombwezo kwa bwana, kesho sijui kutakuwa na moja mbili tatu, usikose, lipia kingamuzi chako mapema. Alafu ukishaletewa message hiyo, inamaanisha ndani ya kukaliki kwanza lazima kilipiwe kwanza kingamuzi, tena kwenye majumba mengine mpaka ugomvi. Sasa hizi 28,000 tunapolipia vingamuzi, basi hiyo hiyo tarehe tunayolipia kingamuzi hiyo, kama ni tarehe 1, kama ni tarehe 30, tuambatanishe na ada. Mawili yangu ya kumalizia, la kwanza ni ombi kwa watendaji wa Ashabul Kahfi. Hapa tumesikia bwana, na wote mashuhuda, tumesikia ung'eng'e unapigwa, au sio bwana? Ehe, sasa mimi naomba mwakani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tumsikie Mwarabu naye, au sio? Tumsikie na nani? Na Mwarabu, eh? Au sio? Zile arba arba ashara ashara, au sio? Ehe, nazo tufanye nini? Tuzisikie. Sawa jamani, eh? La mwisho ili naomba wazazi tusikilizane vizuri sana sana, na nitamuomba ndugu yangu hapa Bwana Haruna Mbese, siku moja moja niwe nakuja nasari, na wanipe idhini, wanipe mamlaka ya kuwafukuza watoto. Ili ombi naanza kulifikisha kwenu wazazi, au ili naanza kulifikisha kwenu wazazi, na ili ombi lishafika huko, kwa hiyo watanijibu. Naomba hapa wazazi mnisikilize vizuri sana sana. Hapa nadhani mmewaona watoto wana uniform, au sio? Mimi nitakuwa nakuja siku nyingine kama watanipa hiyo idhini au watanipa hayo mamlaka. Mimi nitakuwa nakuja hapa nikishamaliza tu kuswali salati subhi, ya nafunga safari na kuja hapa. Alafu mimi nikija wala siingii darasani, mimi nakaa getini. Yaani nikimwona mtoto yoyote yule, kwanza kiatu akijapiga kiwi, rudi. Wazazi mnanisikia jamani eh? Yaani nitakuwa nakuja nikimaliza tu kuswali salati subhi, sawa eh? Mimi msee kuniuliza nakaa wapi, ila saa 12 mimi niko getini. Kitu cha kwanza mtoto akija, yani namwangalia chini kwanza, kaja na yebo yebo sha, kaja na socks hazieleweki eleweki sha. Alafu nikitoka hapo nakuja kwenye suruali, yaani mimi natoka chini na kwenda juu. Kiatu chako umempigia kiwi, suruali hujapiga pasi sha. Sijui wazazi mnanielewa? Mnanielewa wazazi vizuri eh? Yaani naomba hii bwana Haruna Mbese na timu yake bwana wanipe ruksa. Nikitoka hapo bwana nakuja naangalia shati au ilijuba kwa watoto wa kike limepigwa pasi, limependeza, ingia ndani. Alijapigwa pasi sawa. Nikitoka huko nakuja kichwani. Nywele vipi? Kama ndefu, kitana kimepita, nitakuwa nakikagua. Kwa vile mimi mzazi vile vile. Je, hiki kipilipili, mnajua nywele kipilipili eh? Kila ukipiga kitana dakika 2 zinarudi vile vile. Na nitakuwa na kitana changu natia kwenye kanzu yangu. Nikifika pale kwanza mtoto nikimwona zieleweke nampiga pa pa pa, afu naambia kaa hapa. Nikiona dakika 5 zimejikunja kunja, huyu ndio kipilipili. Dakika 5 zimekaa safi, cha! Nenda kachane nywele. Nikimaliza hapo nakuja begi.
Nakagua begi. Nikiona bwana umemnunulia mtoto begi la 200. Mnajua mabegi ya 200 eh? Yani mabegi ya 200, yani hata mtoto mwenyewe kulibeba, mtoto wa nasari ana mabegi yake. Wewe umechukua mtoto wako kamaliza form 4, lile begi unamkandika nalo mtoto wa nasari. Nenda nalo. Mtoto anatembea namna hii, yani anakuwa begi alieleweki eleweki. Sawa eh? Nikitoka hapo nakagua madaftari. Wote tunasoma, yani sio anasoma mtoto tu, na wazazi nao tunasoma, si tumepitia huko. Mimi mpaka mtoto wangu nyumbani waga ananichukia. Tunakagua madaftari. Hivi wewe mzazi, mwanao karudi, si unaangalia madaftari yake au sio? Wewe daftari umeona jaradio limechanika, daftari alieleweki, unashindwa kuchukua dakika 10 15 kuliandaa vizuri. Kama jaradio hakuna, kumjaradia mtoto wako vizuri. Karatasi imechanika, hebu ile karatasi iliyobakia iweke vizuri. Nikitoka hapo, penseli. Kuna wazazi wanawapa watoto wao vipenseli kama, hebu naomba kifuniko hiki hapa. Hebu toa kidogo. Mnaona kipenseli? Yaani mtoto anakuja shuleni, sasa huyu mtoto kuandika, jamani tumepitia huko, utakuta anakishika hivi. Yaani mtoto saa zingine unamkuta anapata shida kukitafuta hiki kicha kuandikia, yani anapata shida. Wakati ukienda Tandika pale shilingi 500 unapata penseli rundo. Sasa wazazi, nina imani mmenielewa vizuri eh? Yaani tunataka Ashabul Kahfi Nasar iwe mfano wa kuigwa. Uniform sio mtoto huyu kaja na viatu vyeusi, huyu vyekundu, huyu ana yeboyebo, huyu sijui ana nini. Lazima mtoto apendeze. Hivi wewe mzazi, turudi kwako wewe mzazi, hivi umetoka una safari yako, katika kuupula kwako unaweza kavaa yeboyebo? Unaweza kavaa yeboyebo afu kaingia mjini? Hapa tukisachiana hapa wazazi hapa, sio kama nakataza kuvaa yeboyebo. Tukisachiana hapa wazazi, kwa vile leo ni siku ya kupendeza, wazazi wote wamependeza. Sasa na watoto nao vile vile wakija shuleni wapendeze. Hawa tunaowazungumza saizi hawa tunaowazungumza saizi, hawa mnaosikia mawaziri, sio kwamba walikurupuka tu wakawa mawaziri, wanatengenezwa. Sawa eh? Leo unaweza ukamwona mtoto wako ukamdharau, kesho na kesho kutwa, kesho na kesho kutwa inawezekana akawa ndo rais wa nchi hii, inawezekana akawa waziri mkuu wa nchi hii. Usimdharau mtoto wako, msimamie kila hatua. Mtoto naye aone kwamba baba yangu, mama yangu ananisimamia kwenye masomo yangu. Na hata wale watoto ambao wanakaa karibu, ambao wanakuja wenyewe shule, hebu fika kipindi, njoo shuleni uhakikishe mwanao amefika, onana na mwalimu, pata changamoto za mtoto wako. Kwa hayo machache, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi kwenye harakati zetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukunjulie mambo yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mshikamano uliokuwa thabiti. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maradhi tuliyokuwa nayo na atuongoze katika njia iliyonyooka. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mgeni wetu maalum kwa speech yake nzuri ambayo imetupa matumaini makubwa sana na hamasa kubwa sana kwa mwaka huu wa 2026. Kutokana na muda ulivyo sasa, nitawanyanyua meza kuu hapa. Mtaaluma wetu Sheikh Ansar Khamis Salum atakuwa akituitia majina ya wahitimu hawa na wazazi wakiwaona wanao wanavyokuja kupokea vyeti vyao. Baada ya hapo tutaswali, na baada ya kuswali sasa ndio zinaanza shamra shamra za keki, juisi, soda, biriani, maputo, yaani kila ghasia zote zitakuwa ziko hapo. Sasa Mtaaluma na kuomba usimame uanze kupitia majina hayo, na ukitaja jina na anayefuata ajiandae, ili walimu tusaidiane hawa wahitimu waje wachukue vyeti vyao. Tukimaliza hapo tuswali na tuendelee na ratiba nyinginezo. Naomba meza kuu msimame sasa, na mgeni rasmi atakuwa anawapa mkono na kuchukua vyeti hivi.
Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na muda umeenda sana, moja kwa moja niweze kuwataja wahitimu wetu ambao leo wanapokea certificate zao kwa ajili ya kuweza kuenda kuanza elimu yao ya msingi ya darasa la kwanza. Tunaanza na mwanafunzi Arham Juma Mape. Arham Juma Mape ajiandae. Al-Asadi Adam Kwimu ajiandae. Al-Asad Adam Kwimu. Fakihi Amir Fakihi. Elham Tugusubira Makajire. Idi Kabadi Abdallah. Idi Kabadi Abdallah. Rajai Shafi Samata. Ajiandae Luqman Ibrahim Salum. Luqman Ibrahim Salum. Hiram Juma Suleiman. Ajiandae Hiram Juma Suleiman. Mustafa Wasia Juma. Mustafa Wasia Juma. Ajiandae Naifat Mwalami Juma. Naifat Mwalami Juma. Ajiandae Nasri Juma Njopeka. Nasri Juma Njopeka. Ajiandae Rawdat Muhammad Hamad. Rawdat Muhammad Hamad. Ajiandae Sabra Athumani Mvugalo. Sabra Athumani Mvugalo. Ajiandae Sulaiman Ali Muhammad. Sulaiman Ali Muhammad. Suraiha Nurdin Muhammad. Ajiandae Salha Athumani Mvugalo. Yupo. Mimi mara mbili ni. Ule Barike huku kaandikwa kwa ile Suraya Jamaldin Barike. Kuna mtu kachukua cheti sio cha kwake kule. Yupo. Sasa kachukua nani? Suraya Jamaldin Barike. Ajiandae Suwaiba Muhammad Mtwale. Suwaiba Muhammad Mtwale. Changamka, changamka. Zulekha Abdallah Mkui. Zulekha Abdallah Mkui. Ajiandae Zeshan Juma Suleiman. Zeshan Juma Suleiman. Akili. Ilham Tukusubira Mkwajilele.